Mpaka sasa ligi imeisha, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kujivunia kwetu sisi ni umoja wetu, wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi na viongozi, ndio kitu ambacho mpaka tumefikisha hapa salama salimini, niweza kuchukua makombe yote matatu.
Na Bakari, kuelekea mchezo huu ilikuwa na kwamba hamjapata muda wa kufanya mazoezi, mmechoka, lakini nyinyi mlikuwa mnaongea hadi mmekuja kuchukua ubingwa siku ya leo.
Mna kwamba kuchoka tumechoka kweli, lakini tumeambiana kama wachezaji kuchoka tumechoka, lakini usiangalie mchoko wetu. Sisi tunafanya kwamba Watanzania na wananchi wale tuelewa kama tukifungwa kama tumechoka, hatuweza kuelewa. Kwa hiyo tukaambiana tukiingia hapa tutulie, tuweze kupata ushindi, basi ndio zawadi yao kubwa kwetu. Lakini mchoko tushaweka nyuma, hatujafikiria kama tumechoka la nini. Sisi watu kupambana kupata kombe.
Bakari, kama kapteni wa timu, na wakati mlikuwa mna moment ngumu, lakini wewe unawaambia tunatakiwa tunyanyuke na kuendelea kupambana. Ni moment gani ambayo ilikuwa ngumu kwenu, wewe kama kapteni ukawaambia tunyanyuke na tuendelee kupambana?
Ligi ya msimu huu ilikuwa ni ngumu sana, lakini kipindi cha changamoto moment ilikuwa ngumu kama ile tufunga mechi na Ihefu ambayo kwa mara kwetu kwa kwanza kwamba kufungua ile mechi, hadi kama wachezaji tukawaambia kwamba tusifikirie tena tuliofungwa ishapita, tuangalie mechi nyingine zijazo. Kwa hiyo tukaa kama wachezaji tukaweza kuongea kwamba iliyopita ishapita. Hichi ni kipindi ambacho kimepita, ni kigumu, tusikumbuke tena, tukisahau tuangalie mbele.
Shukrani.
Asante kaka.
Kwa sababu pia ukiangalia taratibu yetu sisi ilikuwa inatubana kwa sababu wachezaji wengi tulikuwa tumechoka, lakini kikubwa kwamba huu ni mchezo wa mwisho, tukaona kwamba lazima tuache kila kitu tuweze kufanya kazi, kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu na kuweza kuchukua ubingwa huu wa mwisho.
Kabla ya mchezo kulikuwa kuna pressure yoyote, mnakuja kukutana na timu ambayo kama ilikuwa na muda mrefu kidogo kwenye maandalizi?
Pressure haikuwa kwa kiasi hicho kwa sababu ni Azam ni timu nzuri pia, lakini tunawafahamu kiundani. Kwa kikubwa tu ni walimu kupokea kile ambacho walitupa kukifanya katika mchezo huu na kuweza kufanya kwa asilimia 100, ndio maana tumefanya vizuri katika mchezo huu.
Leo vipi fainali dhidi ya Azam, upinzani wao ni ule ambao Mayele aliuzungumza au nyinyi mmeonaje?
Upinzani ulikuwa mzuri tu, lakini kikubwa kwa sababu sisi tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya mchezo huu na tulikuwa tunalitaka kombe hili, ndio maana tumefanya vizuri.
Kama kapteni msaidizi, kwa mara ya pili mnachukua kombe la Azam Sports, unajisikiaje na nini ulikuwa ukizungumza na wenzio kabla ya mchezo?
Ni furaha na pia ilikuwa katika mazungumzo kwamba lazima tupambane kuweza kulichukua kombe hili kwa sababu ni msimu wa pili tunachukua, lakini tunahitaji kuendelea kulitetea kila siku ambapo tukiwa tunapata nafasi ya kulitetea lazima tulitetee kwa asilimia 100, na ndio maana kila mchezaji ameweza kujitoa kwa asilimia 100 kuweza kulichukua kombe hili.
Unaamini kwa msimu huu mmerudisha furaha kubwa iliyopitiliza kwa mashabiki wenu, kombe la ligi, ngao ya hisani, FA?
Ya, naamini kwa sababu kile tulichochukua msimu uliopita na msimu huu tumeweza kuchukua pia.
Kitu gani mlikuwa mkihamasishana baada ya kupata goli la kwanza?
Kikubwa kwanza lazima tulilinda goli letu tulilopata, lakini pia tuweze kufanya vizuri kuweza kuongeza magoli mengine.
Baadhi ya watu wanasema kwamba Yanga ya msimu huu pengine ndio Yanga bora kuwahi kutokea. Wewe unazungumziaje? Upo ndani unatazama wachezaji wenzako wanachofanya na wewe pia unachokifanya uwanjani.
Naweza kukubaliana nao kwa sababu wao ndio waliona Yanga zilizopita na Yanga hii, lakini mimi pia naona kweli ni timu nzuri, ni timu ambayo ina kila aina ya mchezaji na ndio maana tunaweza kupata mafanikio.
Mnarejea sasa katika mapumziko, kama mchezaji binafsi tuambie nini unaenda kufanya ili kuendelea kuboresha au kutunza kile ambacho unacho kama mchezaji?
Kikubwa kama mchezaji, kwa sababu ni kipindi cha mapumziko, lazima nipumzike vizuri kwa sababu kuna mashindano ambayo yanakuja tena mbele ya msimu ujao. Kwa hiyo lazima nipumzike, nirudishe energy ambayo nimeweza kuitumia katika msimu huu ili niweze kupata nguvu kwa ajili ya msimu unaokuja.
Mnaelekea kwenye tuzo usiku wa leo, pengine nini ambalo unaliona katika wachezaji ambao wote wapo katika vipengele tofauti tofauti?
Mi naona kila mchezaji alifanya vizuri na katika kila kipengele, na mimi kwa wale wachezaji ambao wapo na mimi watafanya vizuri kwa sababu wameweza kufanya vizuri katika msimu huu.
Medali ipi ina thamani sana msimu huu?
Zote zina thamani.
Za CAF.
Zote.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mara ya pili mfululizo mnachukua kombe hili la Azam Sports. Tueleze furaha yako kama mchezaji.
Kwanza nimshukuru Mungu, ni msimu mrefu na ligi ilikuwa ngumu. Yote kwa yote namshukuru Mungu tumeweza kutoa tena kwa mara ya pili.
Kulikuwa na ugumu gani kucheza na Azam FC, timu ambayo ilishacheza?
Ugumu ulikuwepo. Azam timu nzuri, imesajili vizuri na kama mwenyewe uliona mechi ilikuwa ngumu, ila namshukuru Mungu tumeweza kuibuka na ushindi.
Kwa hiyo umekuwa ni msimu wa aina gani kwako kwenye soka?
Mimi nadhani msimu wenye mafanikio sana kwa sababu tumeweza kubeba makombe yote. Kwa hiyo ni msimu mzuri kwetu.
Watu wamezungumza
Msimu ujao utakuwa namna hii ama unafikiri itakuwa ni zaidi ya
Mimi naamini utakuwa msimu mzuri na msimu mgumu kwa sababu kila timu itaenda itajiandaa, ila mimi naamini sisi tutajiandaa vizuri na tutaweza kutetea mataji yetu.
Watu wamezungumza kwamba pengine hii ndio Yanga bora kuwahi kutokea. Umecheza mpira muda mrefu, umeiona kabla hujawa Young Africans. Wewe unazungumzaje kuhusu hili?
Mimi siwezi kusema Yanga bora kwa sababu kuna Yanga nyuma imepita, mimi sijaiona. Ila kwa kizazi chetu mimi naamini hii ndio Yanga bora.
Kizazi chenu. Momenti ipi nzuri kwako msimu huu?
Abubakari mara mbili mfululizo, lakini mara 29 kwenu kutoa nini kombe la NBC Premier League kwa bara Tanzania bara, lakini hiki kitu kimekuwa na matamanio makubwa sana kwa mashabiki kuona siku moja mngefanya vizuri zaidi kimataifa. Mnawaahidi nini msimu ujao haswa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika?
Tunaahidi mashabiki kwa sababu msimu huu tumecheza fainali. Mimi naamini tulikuwa muda mrefu hatujafika mbali mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo tumecheza fainali, tumeona la ya kombe la shirikisho na klabu bingwa. Kwa hiyo mimi naamini msimu ujao tutafanya vizuri zaidi.
Ni kitu ambacho niseme
Wakitafuta hapa kumpa lawama, wanampa lawama kocha na wanamfukuza. Basi kifanya vizuri pia yeye ndo anatakiwa kuwa wa kwanza kuwa credited. So nafikiri kocha Nabi anastahili pongezi kwa kiasi kikubwa sana. Amefanya Young Africans kuwa Yanga tofauti kwenye michuano ya ndani, lakini pia kimataifa. Haushangazwi kuona Young Africans wamekuwa bora kwenye mechi hii ya finali kwa sababu yani they have been outstanding katika mechi nyingi ambazo wamecheza za ligi na kwenye kombe la shirikisho la barani Afrika. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kama kuna sababu utaitafuta ya Yanga kufanikiwa zitakuwa ni nyingi, lakini core factor itakuwa ni ubora wa benchi la ufundi chini ya kocha Nasreddine Nabi.
Alwacha tuwazungumzie wapinzani wa Yanga wa Azam FC. Walikuwa wameharibu sana kipindi cha kwanza, naweza nikasema hivyo, mpaka wameruhusu goli, lakini kwenye kipindi cha pili walikuja kama nafasi fulani hivi. Nini ambacho kimesababisha labda wao kupoteza ama performance yao ilikuwaje kwa ujumla?
Huwezi kuwalaumu Azam FC kwa sababu nadhani walikuja na mbinu ambazo zitawafanya wacheze kwa kulinganisha na uhalisia wa Young Africans, hasa physically. Yaani walifahamu kabisa kwamba Yanga wamecheza mechi Mbeya, wametoka Mbeya kuja Dar es Salaam, walikuwa na parade, wametoka parade, wamekuja Tanga kwa ajili ya kuja kucheza mechi. Kwa hiyo wakaamini kabisa kwamba kama watacheza kipindi cha kwanza kwa nguvu, Young Africans wanaweza wakawa exhausted baadaye kipindi cha pili. Haikuwa hivyo na wameruhusu goli kwenye hizo dakika ambazo Young Africans walicheza kwa ubora, kitu ambacho kiliwafanya pia mwishoni ama kipindi cha pili, licha ya pressure ambayo walikuwa wanaiweka, lakini walikuwa wanashindwa kuweka pressure 100% kwa sababu hata uhai kwenye eneo la kushambulia la Young Africans ulikuwepo.
Asanteni sana, asanteni sana.
Na kocha Nabi akaja akafanya mabadiliko ambayo ilikuwa inaongeza safu ya ushambuliaji na kuwa na makali zaidi.
Tuseme kwa leo
Akamuingiza Clement Mzize ambaye alikuwa bado anaendelea kuipressurize safu ya ulinzi ya Azam FC.
imetosha. Ni wakati sasa wa kurejea makwetu,
Musonda alikuwa bado anaipa pressure safu ya ulinzi. Kwa hiyo hata walivyokuwa wanakwenda kushambulia Azam walikuwa wanakwenda kushambulia, lakini bado kulikuwa kuna 50-50 na kuhakikisha kwamba wanakwenda kulinda.
ni wakati sasa wa kurejea makwetu kwa sababu zoezi lililotuleta hapa limekamilika.
Shukrani.
Asante.
Tafadhali maafisa wa usalama, tunaomba mtusaidie kusimamia zoezi hili.
Hongera kama mchezaji binafsi, lakini hongereni kama timu.
Asante sana, asante sana.
Ulikuwa mchezo aina gani? Fainali dhidi ya timu ambayo umeshawahi kuitumikia, Azam FC.
Ulikuwa mchezo mgumu pia na mimi timu imetoka pia, ulikuwa mchezo mgumu kusema kweli.
Kitu gani ulikiona? Kwa sababu wewe ulianzia sub na ukaingia, pengine mwalimu anakuambia hiki nenda kukifanye ili tuendelee kudominate na ili goli moja ambalo tumepata.
Mwalimu aliniambia tu nenda ikaingie pale, tunabadilisha mfumo kidogo, nenda kaingie pale, uende hivi uende hivi, maelekezo yake tu mwalimu.
Azam ni timu aina gani? Tumekutana nao leo fainali.
Azam ni timu nzuri. Ni timu nzuri, lakini sisi ni timu ya kuchukua kombe.
Ni timu nzuri.
Azam ni timu nzuri, lakini Yanga ni timu ya kuchukua makombe.
Una maana gani unasema hivi? Pengine tufafanulie.